Leo tarehe 31 mwezi wa 8 2021. Utangulizi. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia amani na uzima na afya njema. Pili, nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kufika hapa leo kwa lengo la kupokea taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya mkoa ikiwemo malengo ya mkoa, ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2025, malengo ya MKUZA namba 3, dira 2050, miradi ya maendeleo ya kisekta na taarifa muhimu zinazohusu mkoa huu kwa kipindi cha Novemba 2020 hadi Julai 2021. Mheshimiwa Rais, kiutawala mkoa wa Kaskazini Pemba una wilaya mbili ya Wete na Micheweni na wilaya ndogo Kojani, mamlaka mbili za serikali za mitaa, baraza la mji Wete na halmashauri ya wilaya ya Micheweni. Una majimbo 9 ya uchaguzi, wadi 18 na shehia 61. Kijiografia, mkoa umepakana na bahari ya Hindi kwa upande wa mashariki, magharibi na kaskazini, na kwa upande wa kusini umepakana na mkoa wa Kusini Pemba. Mkoa una ukubwa wa kilomita za mraba 459. Micheweni ina kilomita 241 sawa na asilimia 53. Wete ina kilomita 218 sawa na asilimia 47 ikijumuisha visiwa vidogo 6. Idadi ya watu na makazi kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa una jumla ya wakazi 211,732. Kati ya hao 108,510 sawa na asilimia 51 na wanaume 103,222 sawa na asilimia 49, na ongezeko la watu kwa mwaka ni asilimia 3.3. Hali ya usalama. Mheshimiwa Rais, hali ya usalama katika mkoa ni shwari. Wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo kwa amani na utulivu. Mafanikio makubwa yaliyofikiwa ni kutokana na ziara za ufuatiliaji katika shehia, doria zinazofanywa kwa lengo la kudhibiti vitendo viovu na vya uhalifu. Mkoa katika mkakati wake umefanikiwa asilimia 79.5. Hali ya kisiasa. Mheshimiwa Rais, kutokana na mwamko wa serikali ya umoja wa kitaifa, amani na utulivu inazidi kuimarika katika mkoa wetu. Maendeleo yaliyofikiwa yanatokana na mashirikiano makubwa yaliyopo kati ya serikali ya mkoa, Chama cha Mapinduzi, ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vya siasa vilivyopo katika mkoa wetu. Wananchi wa mkoa huu wameondokana na siasa ya chuki na uhasama, ambapo hapo awali ziliota mizizi. Changamoto ndogo ndogo za kisiasa zinazojitokeza katika mkoa huu zinamalizwa kwa haraka kupitia serikali ya mkoa na viongozi wa vyama vya siasa. Shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa huu wanategemea zaidi kilimo, zao la karafuu, uvuvi, ufugaji, upandaji wa mwani, ujasiriamali, biashara ndogo ndogo pamoja na mazao ya viungo, na idadi ndogo tu ya wakazi ni waajiriwa wa serikali. Mheshimiwa Rais, changamoto inayowakabili wakulima wa mkoa huu ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayopelekea uvamizi wa maji wa bahari katika maeneo ya kilimo na uhaba wa wataalamu wa kilimo, ambapo tayari mkoa umechukua hatua ya upatikanaji wa wataalamu na kuendelea kuwashauri wakulima kushiriki kujenga matuta kuzuia maji chumvi, ikiwa ndiyo njia pekee ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mabonde 12 ambayo leo utalipitia bonde moja kwa niaba ya mabonde hayo. Mheshimiwa Rais, wakulima wa mwani wanaendelea na shughuli za upandaji wa mwani na wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa kiwanda cha mwani ili kuongezeka kwa bei ya zao hilo. Ofisi ya mkoa imefuatilia na hatua iliyochukua kampuni iliyopewa kazi ya wakala wa ujenzi wa serikali, ambapo mpango wa manunuzi uko tayari na kwa sasa wanaendelea na hatua ya kumalizia kupima mchanga BOQ na mchoro wa kiwanda. Ofisi ya mkoa imechukua hatua kwa asilimia 75 ya kufanya mikutano ya kuwashajihisha wakulima wa mwani wa mkoa huu kwa kupanda mwani aina ya kotoni ambayo soko lake ni la uhakika na litanunuliwa kwa kampuni ya Salt Marine kwa bei ya shilingi moja kwa bei ya shilingi 1800. Aidha, kuna changamoto kubwa kwa wajasiriamali kwa mfuko wa dhamana ili wapatiwe mkopo wa benki wa CRDB, jambo ambalo hili liko nje ya uwezo wa uongozi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa sana tunakuomba hili ulifanyie kazi katika kuwanyanyua wajasiriamali wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Rais, taarifa kamili za shughuli za kiuchumi za mkoa huu tayari nimeshaziwasilisha kwako katika ripoti yangu ya awali ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Majukumu ya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa ameainishiwa majukumu 9 kwa mujibu wa sheria namba 8 ya tawala za mikoa ya mwaka 2014 kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha 3. Mkuu wa mkoa atakuwa ndiye mwenye dhamana ya usimamizi wa mkoa ambao ameteuliwa na atatekeleza majukumu yafuatayo. 1. Kuhakikisha kwamba rasilimali watu na nyenzo zinatumika kwa lengo la kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais, mkoa katika kutekeleza jukumu hili umeratibu ununuzi wa vitendea kazi vya ofisi pamoja na kuwalipa wafanyakazi stahiki zao na mishahara. Wafanyakazi 10 wameshalipwa posho lao la likizo, 13 wamepatiwa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, 14 wamelipwa posho baada ya saa za kazi. Aidha, wafanyakazi 15 wamelipwa posho la safari kikazi, 6 wanastahili kulipwa fedha za ufiwa na ubani, lakini watu 3 tayari wameshapatiwa posho hilo. Mheshimiwa Rais, haya ni mafanikio makubwa tuliyoyafikia kuondosha madai ya watendaji wetu kama maagizo yako ulivyoeleza. Pili, kusimamia mahusiano, mipango na miradi katika mkoa. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza jukumu hili, mkoa unaendelea na mahusiano mazuri kati ya wananchi na taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, kupitia timu elekezi ya mkoa ya kusimamia miradi inayotekelezwa na taasisi idara maalum za SMZ na SMT inaendelea kufanya ziara na imefanikiwa kwa asilimia 95 kuikagua, kuihakiki na kugundua miradi iliyoanzishwa haijakamilika kwa wakati na miradi miwili haiko katika kiwango. Utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Rais, katika hafla ya kuapisha wakuu wa mikoa wa Zanzibar ulitoa maagizo 7 ya kutaka yatekelezwe kwa vitendo. Kwa mkoa wa Kaskazini Pemba maagizo haya yametekelezwa kama ifuatavyo. Agizo namba 1, kusimamia ulinzi na usalama katika mkoa. Vikao vya kamati ya usalama. Mheshimiwa Rais, kamati ya usalama mkoa kwa kushirikiana na wilaya zake imefanya vikao 27 vya kawaida na 5 vya dharura. Miongoni mwa hoja zilizojadiliwa ni hali ya usalama katika mkoa, hali ya siasa katika ndani ya mkoa na ujio wa viongozi wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, taarifa kamili na ufafanuzi wa vikao hivi nimeshaviwasilisha vyako katika ripoti yangu ya awali. Matukio ya uhalifu yaliyojitokeza katika mkoa. Mheshimiwa Rais, pamoja na jitihada kubwa zinazochukuliwa na kamati ya usalama mkoa na wilaya zake, yamejitokeza matukio yanayopelekea viashiria vya uvunjifu wa amani ikiwemo kuchoma moto, ujenzi wa hoteli ya Fundo ya mwekezaji mzalendo, mauaji ya watu wawili wa shehia ya Chimba na watu wawili walijinyonga katika shehia ya Shengejuu na Kinyasini. Udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Rais, kesi 74 za udhalilishaji zimeripotiwa katika vituo vya polisi, kubaka 39, kutorosha 10, kulawiti 6, shambulio la aibu 16 na kunajisi walemavu wa akili 3. Hatua zilizochukuliwa: kesi 13 ziko mahakamani, kesi 9 zimefungwa na DPP, kesi 1 iko kwa DPP na kesi 51 ziko polisi kwa hatua ya upelelezi. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa inayojitokeza, wananchi hawafiki mahakamani kutoa ushahidi kutokana na muhali. Mkoa ulichukua juhudi kubwa ya kuelimisha jamii kutoa mashirikiano kwenye vyombo vya sheria. Mafanikio yaliyopatikana, 80% ya kesi zimetiwa hatiani kwa kutoa ushahidi na 20% ni wale ambao hawakufika mahakamani na waliachiwa kwa sababu mbalimbali. Aidha, kuna changamoto za kisheria zinazokwamisha mkakati wa mkoa wa kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Rais, changamoto hizo nimeziwasilisha kwako kwenye taarifa kuu ya mkoa. Tunaomba zifanyiwe marekebisho sheria hizo. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais, kesi 24 za dawa za kulevya zimeripotiwa katika vituo vya polisi, kesi 20 bangi, 4 dawa za kulevya aina ya heroin. Utekelezaji wa kesi hizo, kesi 7 za bangi ziko mahakamani, 13 ziko polisi kwa upelelezi, 3 za heroin ziko mahakamani na 1 iko polisi kwa upelelezi. Mkoa kwa kushirikiana na jeshi la polisi limejiwekea mkakati wa kuchukua hatua za kuelimisha jamii juu ya athari mbaya za matumizi ya dawa za kulevya na kufanya operesheni maalum kuwasaka na kuwachukulia hatua waingizaji, wauzaji na wasambazaji na wauzaji wa dawa za kulevya. Makosa ya usalama na ajali barabarani. Mheshimiwa Rais, makosa 1403 yameripotiwa, kesi 642 ziko hatua ya upelelezi, 20 ziko mahakamani, 541 zimefungwa na kesi 200 zimetozwa faini ya shilingi milioni 5,700,000 ili iwe ni fundisho kwa wengine. Mheshimiwa Rais, Ajali za barabarani 11 zimejitokeza na kusababisha vifo vya watu 7, wanaume 6 na mwanamke mmoja, majeruhi 24, wanaume 21 na wanawake 3. Wizi wa mazao na mifugo. Mheshimiwa Rais, makosa 57 yameripotiwa katika kipindi hichi, ambapo makosa 48 ni ya wizi wa ng'ombe, makosa 4 yapo mahakamani, 7 yameshahukumiwa na 34 yanaendelea na upelelezi. Makosa 9 ya wizi wa mazao yameripotiwa, mawili yapo mahakamani na 7 yapo katika hatua ya upelelezi. Hatua zilizochukuliwa. Uongozi wa mkoa umewaelimisha jamii na umeliagiza jeshi la polisi kukamilisha upelelezi kwa wakati ili wananchi wajue haki inatendeka. Agizo namba 2, kusimamia mabaraza ya miji na halmashauri zilizomo katika mkoa. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa jukumu hili, mkoa umechukua hatua ya kufuatilia na kusimamia serikali za mitaa kwa kusimamia usafi wa miji, ukusanyaji wa mapato kwa kutumia njia ya kisasa, utupaji taka katika maeneo maalum, ujenzi na uboreshaji wa masoko na uwezeshaji wa ujasiriamali kiuchumi. Mkoa umefanikiwa kuwasimamia kwa asilimia 65. Ukusanyaji wa mapato. Baraza la Mji Wete. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha Novemba hadi Juni 2021, Baraza la Mji Wete lilikadiria kukusanya jumla ya shilingi milioni 291,666,667 na kufanikiwa kukusanya jumla ya shilingi milioni 358,690,538 sawa na asilimia 122 ya makadirio. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 333,545,335 na senti 5 zimetumika kwa matumizi mbalimbali ya fedha. Iliyobaki kwa mwezi wa Juni 2021 ni shilingi milioni 25,145,202 na senti 5. Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 216,454,390 na senti 5 zimetumika kwa shughuli za kuendeshea ofisi, posho za likizo na stahiki za wafanyakazi. Shilingi 28,550,000 ni malipo ya posho za waheshimiwa madiwani wastaafu na shilingi milioni 43,200,000 kwa ajili ya malipo ya posho za kila mwezi kwa waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 42,154,045 zimetumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa jamii. Shilingi milioni 9,649,650 zimetumika kujenga vyoo vitatu kwa ajili ya wajasiriamali katika soko la Mtemani. Shilingi milioni 19,855,195 zimetumika kwa ujenzi wa vyoo viwili na miundombinu ya maji kufanya ukarabati katika soko la Kitutia. Shilingi milioni 3,444,250 zimetumika kwa ukarabati wa vyumba vinne vya madarasa ya katika skuli ya msingi Kiuyu Minungwini na shilingi milioni 5,192,250 zimetumika kwa ujenzi wa vidaraja kwa kuzuia mmomonyoko wa ardhi katika eneo la Utaani. Mheshimiwa Rais, milioni 300,186,900 zimetumika kuwawezesha wajasiriamali kiuchumi. Kwa upande wa ruzuku, Baraza la Mji Wete limepokea shilingi bilioni 4,139,594,413 kwa malipo ya mishahara kutoka serikali kuu na iliidhinishiwa jumla ya shilingi milioni 517,761,000 kwa matumizi mengineyo na kupokea shilingi milioni 128,030,200 sawa na asilimia 25 ya makadirio. Halmashauri ya Wilaya Micheweni. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Juni 2021, halmashauri ilikadiria kukusanya shilingi milioni 207,883,334 hadi kufikia Juni imekusanya shilingi milioni 259,907,245 sawa na asilimia 21 ya makadirio. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 176,260,093 zimetumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya uendeshaji wa ofisi na shilingi 38,520,000 zimetumika kwa ajili ya kulipa stahiki za waheshimiwa madiwani na shilingi milioni 28,697,505 zimetumika kwa ujenzi wa miradi ya maendeleo ikiwemo uwezekaji wa jengo la vyumba 7 vya skuli ya msingi Micheweni yenye thamani ya shilingi milioni 18,697,505 na kuendeleza ujenzi wa jengo la vyumba vitatu vya skuli ya mjini Wingwi na vyumba vitatu kuanzia msingi hadi kozi ya 5 kwa shilingi milioni 10. Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 16,429,650 zimetumika kuwawezesha wajasiriamali kiuchumi kwa kuwapatia vikundi 10.
Kwa upande wa ruzuku, halmashauri ya wilaya ya Micheweni ilipokea shilingi bilioni 2,399,468,335 kwa malipo ya mishahara kutoka serikali kuu na kuidhinishiwa jumla ya shilingi milioni 641,802,000 kwa matumizi mengineo na kupokea shilingi milioni 140,905,600 sawa na asilimia 22 ya makadirio. Kuimarisha usafi wa baraza la mji. Kuimarisha usafi wa miji. Mheshimiwa Rais, mkoa kwa kushirikiana na baraza la mji Wete na halmashauri ya wilaya Micheweni unaendelea kuimarisha usafi katika maeneo ya mji. Umefanikiwa kukusanya tani 10,494 za taka ngumu na kusafisha misingi ya maji machafu yenye urefu wa kilomita 8.46. Agizo namba 3, kuweka utaratibu maalum wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza agizo hili, maelekezo ya ilani ya uchaguzi 2025 ibara ya 200 kifungu kidogo cha D imesisitiza viongozi kusikiliza kero na malalamiko ya wananchi kwa hekima, unyenyekevu na busara. Mheshimiwa Rais, mkoa umeweka utaratibu maalum wa kusikiliza siku ya Alhamisi kwa kila wiki kusikiliza kero za wananchi. Hadi kufikia Julai 2021 malalamiko 162 yamepokelewa na kusikilizwa katika ofisi za mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais, maelezo nimeyafafanua katika ripoti yangu kuu niliyokuwasilishia awali. Mheshimiwa Rais, mkoa kwa kushirikiana na wilaya zake umefanya ziara katika shehia 33 kwa kusikiliza kero za wananchi katika kupitia mikutano ya hadhara, na malalamiko 17 yametolewa katika programu ya Sema na Rais na wananchi wamepatiwa majibu ya kuridhisha na kwa wakati. Agizo namba 4, kusimamia na kutembelea miradi ya maendeleo iliyomo katika mkoa. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza agizo hili, mkoa umefanya ziara kukagua miradi 22 ya maendeleo kuona hali ya utekelezaji. Miongoni mwa miradi hiyo, miradi ya kambi ya KMK ya Mbuyuni umekamilika, ujenzi wa barabara eneo la uwekezaji Maziwa Ng'ombe uko asilimia 70 na ujenzi wa kituo cha zimamoto Kijichame uko asilimia 75. Taarifa kamili juu ya miradi iliyosimamiwa na kutembelewa nimefafanua zaidi katika taarifa yangu ya awali. Mheshimiwa Rais. Agizo namba 5, kusimamia uwajibikaji na watendaji na kuchukua hatua dhidi ya watumishi wa umma ambao hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza agizo hili, mkoa umesimamia na kufuatilia wafanyakazi na viongozi wa taasisi kwa lengo la kuangalia mwenendo wa uwajibikaji na utoaji huduma kwa wananchi wanyonge. Mkoa umechukua hatua ya watumishi 6 na kuwapa barua za onyo kutokana na uzembe na utoro kazini. Mkoa kwa sasa umepata mafanikio makubwa ya mabadiliko ya nidhamu na uwajibikaji kwa taasisi zote. Agizo namba 6, kusimamia misingi ya utawala bora, kupiga vita rushwa, kuondoa ubadhirifu na wizi wa mali za umma. Mheshimiwa Rais, katika programu ya kutokomeza rushwa, mkoa umepata mafanikio makubwa kutokana na kuunda kikosi kazi cha kufuatilia shutuma za rushwa na watumishi wa umma. Hadi sasa watumishi wa umma 3 wamebainika na shutuma za rushwa na mali za umma, na hatua za awali za kuwasimamisha kazi tayari zimeshachukuliwa. Agizo namba 7, kuwa wabunifu na kuondoa urasimu katika taasisi za serikali. Mheshimiwa Rais, mkoa unaendelea kufanya ziara za kushtukiza kwa lengo la kujiridhisha na kuona huduma zinazotolewa kwa wananchi na taasisi, idara na mashirika ya umma. Mheshimiwa Rais, mkoa umesimamia upatikanaji wa huduma ya vyeti vya kuzaliwa kwa wakati na kuondoshea usumbufu wananchi, kuondoshea urasimu. Mheshimiwa Rais, mkoa umesimamia upatikanaji wa kifaa cha X-ray hospitali ya Wete. Wananchi walilazimika kufuata huduma hiyo katika maeneo mengine kwa kipindi cha miezi 9. Kwa sasa huduma hii inapatikana. Mheshimiwa Rais, mkoa umesimamia matengenezo ya boti ya dharura kwa akina mama wajawazito walioko visiwani, ambulance boat, ambayo ilikuwa haitoi huduma kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu kukabidhiwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Huduma za kisekta. Maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, mkoa unazalisha maji safi kupitia vyanzo 42, wilaya Wete 24 na wilaya Micheweni 18. Vyanzo vitatu havina pampu za kusukumia maji na pampu 4 zinafanya kazi chini ya kiwango. Ibara ya 186 kifungu kidogo.